Mashosti zangu mashabiki, kitu kingine nataka niambie baadhi ya wanaume wale ambao wanaweka wanawake ndani. Sio vibaya, sababu ni mke wako, hakuna atakaye kupangia sheria kwa mke wako. Umemweka ndani asifanye kazi. Sheria ya dini, mwanamke astahili kufanya kazi. Ehe, sawa, umemweka ndani, unamhudumia, unamnunulia mafuta ya mwili, unamnunulia vitu vizuri, vipodozi, sababu mwanamke vipodozi, ndugu zangu, mgomba hupaliliwa. You understand? Na ndiye maana mtu kenda kupanda mimea lazima uipalilie kutaka ichanue. Sasa kwa hiyo unamchanulisha mke wako, unamnunulia nguo nzuri, unamhudumia, ameng'aa, anapendeza, ana shida ya time, ulimwekea wifi, ulimfanyia vitu vizuri vile vya kumfurahisha. Sababu baadhi ya wengine wanaume, sitaki mke wangu afanye kazi, hata mafuta ya mwili humpi. Ndo mke anachakalika, anachakaa, mwanamke anapauka, mwanamke hata akipita barabarani asaminiki. Wewe mwenyewe unakuwa unamuona wa ovyo, unakuwa unaenda kutamani wale ambao wanajipodoa, juu kama wale wanajipodoa wamehudumiwa, wale wanang'aa wamehudumiwa, na wewe huyo wako ukimhudumia atang'aa kama wale unaowaona nje wanang'aa. Mnaweka wanawake ndani kama vigogo, hamuwahudumii baadhi yenu wanaume. Unamweka, sitaki mke wangu atoke nje, mwanamke akishaolewa hawezi kutoka nje. Inahusu kumweka ndani, mweke na umuhudumie, sio mweke ndani tu kama kitunga, hata msukule wahudumiwa. Kina baba baadhi yenu wenye hizo tabia, sitaki mwanamke atumie. Kwanza sheria mwanamke kutumika imetoka wapi? Na ukionaga mwanaume kama huyo sana sana anatakaga mtese mke wake, ndo mke anachaka, mke anatoa harufu, anaga hata lolioni ya kwapa. Mwanamke anunuaga hata kiatu kizuri, nguo nzuri. Kina baba na nyie mtaulizwa baadhi yenu wenye hizo tabia. Umkataze mke kufanya kazi, una haki, ni mke wako, ila muhudumie, ni lazima, sio ombi. Kwa nini mnawachakaza wake zenu na ni wazuri tu? Hakuna mwanamke mbaya katika hii dunia. Mwanamke mbaya ni mwanamke mwenye tabia mbaya, ila mwanamke mwenye tabia nzuri anajielewa.